Kuja Gucha hapa sikuwa nimeoa. 2004 I was not married. So I got married to my first missionary supporter, Elizabeth, and she has ever been my support. Before I married this woman, I was struggling to plant a church here. Nakumbuka nilikuwa nabeba benches mwenyewe, na nakumbuka nilikuwa nafagia kanisa peke yangu. Nakumbuka nilikuwa nafundisha Sunday school. Nikimaliza Sunday school naenda praise and worship. Nikimaliza praise and worship naalika mhubiri, na huyo mhubiri ni mimi mwenyewe ninajialika na ninahubiri. Simpigie huyo missionary makofi mazuri. When my wife came in, I just had a deep breath, nikasema, finally the Sunday school as a teacher has arrived. Nikaacha sasa kufundisha Sunday school. Kidogo akaanza kuingia kwa praise and worship wakiwa na Anjeri. Nikaacha kujiongoza kwa praise and worship. Alafu nilikuwa nacheza gita, nilikuwa na gita lakini siku hizi sijui hiyo neema ilienda wapi. Nikaambia mama, now you can take over the praise and worship team. Wakaanza kuimba hapo. Keyboard hakukuwa nani alikuwa, nikaanza kujifundisha kucheza keyboard na ningecheza vibaya vibaya, lakini baadaye Mungu akaleta watu wengine. So I started building my mission team, and that's how we came this far. I'm so happy to see many of you come and begin to help. Na mnajua Jadon, as my mission team also, he loves church, he loves playing the drum set. Nowadays he's the leader of the junior dancing group, and he really inspires me. You know, you can have people in your mission team who are not inspiring you. I don't know whether you are coming from a mission place whereby your wife is not your supporter, your husband is fighting you, your children are not helping you, then you have a very weak team. You need to build a strong mission team. Bwana asifiwe. Hata msiposema amina, si mnajihurumia? Nyinyi endelea kujihurumia, lakini nataka niwaambie kwa nini nimesema this is my mission team. Wakati nitaenda mbinguni, Mungu anajua ni lini nitamaliza kazi. Maana ukimaliza kazi unaenda, si ndio? Ukimaliza mission, now you don't overstay in the mission field. Once you finish your mission, you go. So I don't know when I'm finishing my mission and go. These three people that are here, they are the most important people that I want to see in heaven. Hata usiposema amina, sauli yako. Amongst the all people I've encountered within this world, I want to see this picture in heaven when I will be there. This team, hii ndio nataka mbinguni. So my first mission is not to Gucha, is to this team. This is my first team. Mission yangu ya kwanza inaenda kwa hawa Jadon. Naendanga kumwona shuleni, nikimwona namwambia kijana, are you still keeping faith? Did you pay your tithe this weekend? Did you give your offering? And my son is number one giver in the whole school. I was given the record and I was told, this is the best giver. And I said, yes, this is my son. He didn't use pocket money for eating biscuit and chapati. He keeps his money to give. Every Sunday anapeana 70 shillings and above. Na wengine wanatoa 5 bob kama vile mmefundisha watoto wenu hapa. 10 bob ama wanakula biscuit. Lakini kijana yangu anatoa akienda shuleni ile tithe ambayo ni ile pocket money nimepatia, tunamkumbuza the total money you are given, 10% belongs to God. So anatoa 10% anaweka, na inaandikwa kwa record. I'm so happy that after I'm done, I want to pray that this team will go with me to heaven. This team. So pray for this team. Ombea hii timu yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ombea timu yangu. Kama wewe una haja na timu yako, mimi ombea timu yangu. Because hakuna haja uende mbinguni peke yako na ulikaa na watu hapa duniani miaka 40, ukiwatafuta huwaoni. Maana kutakuwa na mpaka mkubwa Kati yako na hilo na hao wengine kutakuwa na mtaro. Si ndio hivyo Ibrahimu aliambia yule tajiri? Aliambia kati yangu na wale watu ndugu zako umeacha kuna mwanya mkubwa, hata nikitaka kuwafikia siwezi kuwafikia. Inamaanisha mbinguni na jehanamu itakuwa kuna separation kubwa. So naomba ya kwamba baada ya kufanyia Mungu kazi, nikae na watoto wangu hapa duniani miaka 20, miaka 40, hata Mungu akinikubalia nikae miaka 70. How can you live with someone for 70 years and miss him for eternity? You must be a lonely person. Utakuwa mtu lonely kabisa, upweke, unawamisi kabisa. Ile machozi utalia itashinda wakati umefiliwa hapa duniani. Itakuwa machozi mengi sana. Why? Because you never bothered to bring on board your mission team. Carry them, walk with them, tell them that there is a life that we are going to live after this life. You may give them education, give them good houses, give them wonderful things on this earth, but remember, there is a life to live eternally, whether in hell or in heaven. So amua, amua tu, kaa na watu wako ukijua baada ya kukaa na wao kuna maisha baada ya haya. Kama umeacha watoto wako hujawahi wafikisha hapa, umeacha bwana wako, ni kama tayari umeamua ya kwamba kule mbinguni you don't want to spend life with them. But I want to challenge us in the mighty name of Jesus Christ. This month, bring your family on board in this mission. Tembea na jamii yako. Jali ni wapi wameenda kanisa leo. Niwaambia last time, ni vibaya sana unakaa hapa kanisani, saa hizi vile tunaongea, mtoto wako umemwacha anaendelea kufundishwa bangi, anavuta bangi, ama mume wako yuko kwa ibada, saa hizi yako katika ukahaba, ama mke wako, na wewe uko hapa unainua mikono na hata hujawahi lia machozi ya kuwaona kwamba wameingia katika meli hii ya missions. May God help us in Jesus' name. So I pray for my team. I know it is not easy, but I'm praying that my son will love God. Nowadays anasema anataka kuwa mwanasiasa. Nakemea hiyo pepo ya wanasiasa, lakini namwambia nakuombea tu, hata ukiwa mwanasiasa upende Mungu. Naomba, namuombea tu, kwa sababu hiyo vitu yote itapita, lakini neno halitapita. Bwana asifiwe. So your mission number one is your family. That's your Jerusalem. But today I want to say that for the mission to be possible, I want to share with us on the topic I shared with last week in Bamburi, that there is a place in missions that is called help. The place of help in missions. The place of help in missions. Mahali pa msaada katika huduma. Mahali pa msaada. The place of help. Help. Sema help. Msaada, si ndio? Msaada. Missions